Na moja kwa moja tunaanza kwa taarifa kutokea hapa nchini Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu, kumekuwa na taarifa nyingi kuhusiana na mkopo ambao serikali imeingia makubaliano na nchi ya Korea Kusini. Sasa jana msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi ameweza kujitokeza na kutoa ufafanuzi kuhusiana na mkopo huo na kwamba serikali haijaweka kitu chochote kile ili kuweza kupata mkopo huo. Hayo yanajiri kufuatia kusambaa kwa taarifa nyingi kupitia mitandao ya kijamii ikieleza namna ambavyo serikali ya Korea Kusini itanufaika mara baada ya kutoa mikopo hiyo kwa nchi ya Tanzania.
Ufafanuzi huu unafuatia taarifa ambazo zina dosari zilizosambaa hewani jana, zikiwa zimeanzia kwenye tovuti ya idhaa ya Kiswahili ya redio ya Sauti ya Amerika na kisha kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hali kadhalika taarifa hizo pia zilikuwa zimeandikwa na baadhi ya mashirika ya habari ya kimataifa na taarifa zake kuchukuliwa na magazeti mengine nchini na hapa Afrika Mashariki zikiwa na upotoshaji au mapungufu fulani ambayo yamesababisha taharuki isiyokuwa na ulazima kwa jamii yetu ya Tanzania, kwa taifa letu, na hivyo kulazimu ufafanuzi ufuatao. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais katika ziara yake ambayo ni ya uhusiano kati ya Korea, uhusiano wa pande mbili kati ya Korea na Tanzania, ameshuhudia utiwaji wa saini wa nyaraka tatu tu. Na nyaraka ya kwanza ni mkataba, nyaraka zingine mbili ni hati za makubaliano, ni MOU, na tatu limetolewa tamko la pamoja. Nitavitaja hivyo vitu.
Shirika la Haki Ulimwenguni Amnesty International imeitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulinda haki za raia wake. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Imeelezwa kuwa mamlaka za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hazifanyi juhudi za kutosha kuhakikisha viwanda vinalinda haki za binadamu na mazingira katika jamii ambazo watu wanaishi. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International lililo na makao yake mji wa London, ambapo shirika hilo la haki za binadamu limesema haya baada ya kutazama hali ya kumwagika kwa mafuta na viwanda kutoa moshi. Amnesty imesema vitendo hivyo vinahusishwa na kampuni ya mafuta ya Total Energy EP Congo, Wing One, Mansa Congo na athari zake katika pwani ya Atlantiki. Hata hivyo, kampuni hizo zimetakiwa kuchukua hatua za haraka kusafisha umwagiwaji huo wa mafuta. Ripoti hiyo ya Amnesty lakini pia imesema hakuna uchafuzi wowote unaofanywa kwenye maji baada ya uchunguzi uliofanywa mwaka 2021. Kaisar Kigaga, IAA TV.
Kumeripotiwa kuwepo na matukio mengi ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa wale wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja nchini Uganda. Tupate simulizi ya taarifa hiyo.
Watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja nchini Uganda wanakabiliwa na ongezeko la vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu ambapo zaidi ya kesi 1000 zimerekodiwa katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika moja la kutetea haki za binadamu nchini humo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, vitendo hivyo vimehusisha kukamatwa, kuteswa na kufukuzwa kwenye nyumba zao, miongoni mwa mambo mengine, vitendo vilivyoongezeka tangu bunge lipitishe sheria tata kuhusu ushoga mwezi Mei mwaka uliopita. Chini ya sheria hiyo, adhabu ya juu kwa watu watakaopatikana na hatia kujihusisha au kuunga mkono ushoga ni hadi kifungo cha maisha jela au kunyongwa kulingana na kosa. Kampala imepinga shinikizo kutoka kwa mashirika ya haki, Umoja wa Mataifa na serikali za kigeni kuitaka kufuta sheria. Katika ripoti ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu sheria hiyo ipitishwe, shirika la Convening for Equality CFE linasema matukio 1253 ya ukiukwaji wa haki za binadamu yalirekodiwa kati ya mwezi Septemba mwaka jana na Mei mwaka huu. Benki ya Dunia ilisitisha utoaji wa mikopo yote mipya kwa Uganda, huku Marekani ikiondoa nchi hiyo katika mkataba wa upendeleo wa kibiashara pamoja na vikwazo kwa idara za serikali na watu binafsi wanaodaiwa kuchochea ukatili dhidi ya mashoga. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Mgomo wa wafanyakazi wakidai nyongeza ya mishahara umeripotiwa kutatiza huduma za usafiri wa anga nchini Nigeria.
Mashirika ya kutetea haki za wafanyakazi ya Nigeria yameizima gridi ya kitaifa ya umeme nchini humo na kutatiza usafiri wa ndege. Haya yamefanyika baada ya mashirika hayo Kuanzisha mgomo uliosababisha kufungwa kwa shule, ofisi za umma baada ya kushindwa kufikia maelewano na serikali kuhusiana na mshahara wa chini kabisa wanaostahili kulipwa wafanyakazi. Mashirika hayo mawili makuu, Nigeria Labour Congress NLC na Trade Union Congress TUC, yamesema yamewaamrisha wanachama wake kususia kazi baada ya serikali kukataa kuongeza mshahara wa chini zaidi kwa zaidi ya dola 40 kwa mwezi. Serikali hiyo imechapisha taarifa ikisema ina nia kuongeza mshahara huo wa chini kabisa na kwamba itafanya mazungumzo na mashirika hayo kila siku kuhakikisha suluhu inapatikana. Ofisi ya rais wa nchi hiyo pia imetoa wito wa mkondo wa mazungumzo kwa pande zote mbili ili kutafuta mwarobaini wa changamoto hizo. Naitwa Manase, IAA TV.
Tuhitimishe habari tano kubwa barani Afrika kwa kutazama habari kutokea pale nchini Kenya, ambapo tunaarifiwa kwamba kama ambavyo tunafahamu kulitokea hali ya sintofahamu mara baada ya waumini kwenda kufunga, lakini pia kuzuiliwa kabisa kula na aliyekuwa mchungaji wao Paul Mackenzie ili waweze kufika mbinguni. Sasa tunaarifiwa kwamba ikiwa ni awamu ya tano ya kuendelea kusaka miili ya watu waliopoteza maisha, jana imepatikana miili mingine 7 huku ikitazamiwa kupatikana miili mingine zaidi.
Miili 7 zaidi imetolewa katika msitu wa Shakahola katika kaunti ya Kilifi na hivyo kuongeza idadi ya waliofariki hadi 436 huku awamu ya tano ya uchimbaji huo ikianza. Maafisa wa DCI waligundua makaburi matatu katika sehemu moja ya msitu ambapo miili 429 ilihusishwa na mafundisho hatari ya kidini ilifukuliwa katika awamu 4 zilizopita. Miili hiyo inayoaminika kuwa wafuasi wa itikadi mbaya ya kidini iliyohusishwa na kasisi mwenye utata Paul Mackenzie wa Good News International ilipatikana katika makaburi matatu. Miili ya kwanza iligunduliwa Aprili 2023 katika msitu wa Shakahola karibu na pwani ya Kenya na kusababisha kukamatwa kwa mchungaji Paul Mackenzie ambaye anadaiwa kuongoza wafuasi wake kujiua kwa njaa ili kukutana na Yesu. Hata hivyo, Mackenzie amekana mashtaka 191 ya mauaji, kuua bila kukusudia na ugaidi, makosa mengine yakiwa ni mateso na ukatili wa watoto. Zuberi Kivufu, IAA TV.
Taarifa yake Zuberi Kivufu kutokea pale nchini Kenya na tuhitimishia habari tano kubwa barani Afrika.